Tukiwa na undugu na tupendane sisi wote.
Now let's talk affordable housing and how it mixes with culture. The Kikuyu Council of Elders has conducted a traditional ritual at the disputed 58-acre Githunguri land. Led by senior elders, the ceremony involved prayers and cultural rites seeking divine guidance and protection of the land. The elders insisted the site holds historical significance linked to the struggle for independence and warned against any development that may erase its heritage. They also announced plans for a 7-day prayer gathering at Githunguri Stadium following a court order halting construction of the affordable houses on the land by the government, while urging the president to intervene and resolve the dispute.
Shamba la ekari 58 lilinunuliwa na baba zetu, wengine tuko nao katika kikao hiki, na lilinunuliwa kwa sababu ya kujenga makao thingira wa Wakikuyu.
Ningeomba kabisa iwachwe vile iko, na kama itawezekana hiyo mijengo kwanza isimame kama vile koti imesema, ili hata mtu akija kujionea hapa itakuwa ni kwa manufaa ya serikali na jamii yetu ya Wakikuyu.
Hapa ndio mzee ambaye ni mtabiri wa Wakikuyu alikuwa anaitwa Mugo wa Kibiru. Hapa tulipo ndio alisema, alitoa utabiri wake wa kwanza ambaye sisi tunakumbuka hii mchanga ambayo tumesimama hapa, na tunaomba amani, serikali ikubali na hii mambo ya Wagongoni, kwa sababu sisi tunaongeanga na Mungu na anatujibu kwa matendo.
Ninawaitia maombi ya Wakikuyu wote na pia hata wale watu wanapenda Wakikuyu. Nataka tuwe watu wengi ili tuombe Mungu aweze kuhifadhi hii shamba letu